Okay. Ukitembea na mwizi unakuwa mwizi. Ukitembea na mkora unakuwa mkora. Ukitembea na police, one day one time you will just react like a police officer. Ukitembea na wale hawakupei advice proper advice ambayo wanaweza kufundisha venye kupata pesa, kukuwa rich, how to be a rich person. Stop those such kind of friends. You must work with people who can add up something in your life. You must work with people who can add something in your life. Usitembee na watu ambayo kazi yao ni kudiscuss mabwana zao, wanawake zao. Yeah, ni kweli wanga wanawake wengine wanga wanawachanga mabwana zao, lakini it depends. Mabwana zingine atafai mtu afai kukaa nayo, yaani mtu anaweza kutesa design nyingine hadi useme mimi acha mimi natoka. Lakini na wengine wako tu na fitina. Ukitembea na wale, ukisociate sana na wale waliwacha mabwana zao bila sababu, we pia utakuwa hapo hivyo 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 hivyo. If you work with people, with women who left their husband without no reason, you will be like them. Hakuna tofauti. Lakini wanaume wengine wanasumbuaga mabibi bwana. Mimi naona tu hapo court ndio tunakutana na vitu kama hizo. Hapo kwa court. Okay, let's proceed. First of all, Bella, keep it up. Your questions zimeshinda hata hizo mapolisi. Kwa swali yangu ilikuwa najiuliza ama ameoga usi kwa sababu hataki kuenda kuoga. The kind of questions which Bella are asking, very Bella is asking genius questions, very legit questions. Imeshinda hata huyo msichana kujibu. Kwa mimi naona huyo msichana yako neat, hakuna kitu imemfanyikia, ako tu soft, nywele yake venye alichana, kucha imekuwa imeng'ara hapo, nguo ni amevaa nguo kafupi ya kuattract wanaume. So let me tell you something here. This girl kuna kitu. Mbona aliwekwa tu kwa hiyo area ambayo waganga walikuwa? Mbona amewekwa juu ya miti? Kitu gani kinaendelea hapa? Kwani director je, uko na deni ya nani tena? Mbona na Mofa? Hao watu wanakufuatilia kwa sababu gani? Kwanza Jela, Bella, may God bless you and you need. Sio lazima ukuwe DCI ndio ujue kuchunguza mtu. Wengine wanazaliwa, yani wengine wanazaliwa tu hivyo, wako na akili tu hiyo ya kukuwa DCI ama kukuwa police officer. Do you want to tell me the kind of questions which Bella are asking that lady? Wale wa police officer hajauliza. Kuna polisi mwingine pia moja tu hapo amejaribu kusema mbona kwani mbona ukaa kama mwenye amerepewa huko na makucha vitu kama hizo. Lakini Bella got to an extent amemuuliza swali ambayo hata yule msichana ametetemeka, ameshindwa kujibu. That shows me that oh, Bella is so much intelligent than this Karau. Bella is intelligent, akona akili yani kuna akona ile akili ya kuzaliwa. Na I don't know whether I'm going to be wrong if I ask this question. What if I ask this question? Kwa sababu kuna episode nimetoa hapo some few minutes ago, nikasema we all know who was the baby Lucky is Mofa. Maybe tracking Mofa can be much difficult, but they can use Miriam's number to catch up and know where they are. I think that's the solution. And if we keep on asking, where is mtoto? Oh, wapi? Alikuwa na mtoto. Na tumejua vizuri the person who has the child is Mofa. Nilikwambia hizi ni vitisho baridi. We are not going to allow that. Hizi ni vitisho baridi. Asijui huu leo ni wewe unavaa suruali kala gani? Lakini umefa wewe. God will punish you. Kama hizo vitu mnafanya ni ukweli, then God will punish you. I'm repeating. Kama hizo vitu unafanya ni ukweli, mimi niliamua niseme is either unajenga channel ya Director J ama uko serious hii kitu mnafanya, unafanya kitu umejua. Hapa kuna kujenga channel ikuwe strong kupata viewers, ama ni kweli umekidnap huyo mtoto. Mimi nilikuwa na questions mingi sana kuanzia jana kuhusu ile OC. Nikitoka kwa hiyo OC, Mofa amekutoa huko aje hadi amekuleta kwa msituni. Those are the kind of questions which make me to come up and to ask myself what the problem here. I don't want to go into deep onto that because sisi tumeshaenda. Sisi sote tumejua Mofa ndio kuna mtoto. One by one track Miriam, mambo iishe. Otherwise, my good fans, mimi sina mengi la kusema, nimechanganyikiwa. Blood pressure jana ilikuwa 107, leo iko 105. Inashuka polepole.